Klabu Bingwa Barani Afrika. Niko na moja ya mashabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Mimi napenda kumuita msema ukweli asiye na jambo. Yaani akiona chochote cheusi, yeye anasema ni cheusi, cheupe cheupe. Inakuwaje kaka?
Safi brother, vipi hali?
Shwari.
Shwari kabisa.
Umeonaje wananchi huko ndani?
Of course siku ya leo Yanga wamekwenda kuweka historia mpya ya kuingia makundi ambao wamestruggle zaidi ya miaka 25. Yeah, mimi kama shabiki wa Simba, mpenda mpira, msema ukweli, nawapongeza management ya Yanga, benchi la ufundi na pamoja na wachezaji kwa qualify makundi na kuweka historia mpya. Yep.
Ulivyoitazama Yanga hii msimu huu, unaiona ikifika hatua kubwa zaidi tofauti na makundi kwenye michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika?
Bado ni mapema kwa sababu kwanza hatujajua CAF hawajatoa line up nzima ya makundi. Kwa hiyo hilo ni swala la kusubiri tujue ni jinsi gani ambapo Yanga anakwenda kucheza na nani katika makundi kwenda robo finali. Na hapo hapo pia vile vile kwa sababu management yao walitangaza kwamba Yanga malengo yao ni kuingia makundi. Wameshatimiza lengo lao. Hawana deni kwa wanachama na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa. Ya kilichobakia ni bonus. Na hicho pia Yanga walikwenda kukifanya kwenye msimu ulioisha kwenye kombe la shirikisho, kwa sababu waliweka malengo na wakayapita na hajawapa pressure wachezaji wao na kwenda kufanya vizuri mpaka kufika fainali. Hakuna mtu yoyote aliyefikiria Yanga kucheza fainali, lakini inakuwa swala la mpira. Ukienda hatua moja unatamani hatua nyingine, ukienda hatua nyingine unatamani hatua ile. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga alikwenda fainali na kutolewa na kanuni, maana mimi nasema ni kanuni ndio iliweza kuwatoa.
Unadhani utofauti wa Yanga umekuwa, ubora wa Yanga umekuwa wapi hasa kwenye hii misimu miwili?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba uongozi Yanga ulioko madarakani bila kificho wanakwenda kufanya kazi ile ambao wao wenyewe waliiomba na kwenda kuifanya kwa hakika. Na sasa hivi kilichobakia ni vitendo kinavyoonekana. Kwa engineer na uongozi uliobakia wanafanya vizuri mno kuhakikisha Yanga inasimama imara na wachezaji kuwa na furaha na kuweza kuipa Yanga matokeo kama haya ambayo yanaonekana.
Okay, umeitazama Yanga, umesema pia wanaweza wakafika mbali kutokana na hatua ya makundi watakavyopangiwa. Kwa timu yako siku ya kesho inacheza hapa hapa na Power Dynamos kwanza. Unadhani utakuwa ni mchezo namna gani ukizingatia ugenini imepata sare ya goli 2-2?
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu kwa sababu ukiangalia mechi ya awali tulitoka 2-2. Timu yangu ina concede magoli. Ya, hilo ni tatizo kubwa ambalo Simba wana concede goli. Wakikutana na mtu kama yule Joshua alikuwa anaipress sana beki yangu na kuhakikisha alikuwa anaisumbua na kuconcede magoli kama ambavyo wewe mwenyewe ulishuhudia. Lakini mimi naamini siku ya kesho tunakwenda kufuzu makundi. Hilo kwetu sisi sio issue. Sisi tunaangalia sasa hivi nusu finali. Swala la makundi robo huko kwetu sisi tumeshapita. Naamini kabisa sisi kesho tuna asilimia 70 ya kuqualify makundi.
Mnakwenda kucheza hatua ya nusu finali msimu huu mkiwa hivyo hivyo hamna furaha kama alivyosema msemaji wenu?
Furaha ya vipi sijakuelewa.
Yaani anasema Simba kama vile hamchezi vizuri, hamliziki na kikosi kinavyocheza nyinyi mashabiki mnavodai.
Mimi mwenyewe nilikuwa ni muumini mtu wa kwanza ambaye niliongea kwenye mechi ya Coast pale Uhuru. Nilisema kwamba tumepata matokeo, lakini Simba ilikuwa inashindwa kwenda kwa place wapinzani kuweza kupata magoli mengi na idadi kubwa ya magoli ili kuweza kwenda kileleni, kwa sababu mtani wetu tuko naye point sawa, lakini utofauti wetu sisi na yeye ni magoli. Wengi walikuja pale wakanitukana, wakatoa matusi hapa na pale, lakini alikuja kiongozi wangu mkubwa Trying Again akaongea kabisa kwamba yeye anafurahi Simba ikipata matokeo, sio mchezo mzuri. Kwa hiyo sisi tunakili, tunamfuata kiongozi wetu, yeye amekiri hivyo, na sisi tunaamini kwamba acha Simba icheze mpira huo ili tuweze kufurahia yale matokeo tunayoyapata, lakini sio mpira mzuri.
Okay, kwa hivi hivi ulivyoitazama unadhani Simba anatakiwa ibadilike vipi kesho ili muweze kupata matokeo? Kwa ulivyoitazama mechi ya kwanza dhidi ya Power Dynamos.
Mimi nilikuwa natamani kocha kama siwezi kumpangia, lakini nilikuwa natamani aanze kabisa na Ngoma, Fabrice Ngoma Luamba acheze na Mzamiru Yasini ili tutengeneze uhai, uti wa mgongo uwe mzuri ili tuweze kupata matokeo mapema kabisa ili tuendelee kuwa na furaha ya dakika ya kwanza mpaka 90.
Ni wazi kusema kuwa Simba inazidiwa kiubora wa uchezaji na Dar es Salaam Young Africans. Ni sahihi mtu akisema hivyo?
Ubora kwa sasa hivi lazima tuongee ukweli, ukweli kabisa. Yanga wana dominate sana kuliko Simba. Yanga wana performance nzuri sana ndani ya pitch. Hiyo halina ubishi. Kama kuna mtu atakuja kunibishia basi aje na hoja ya msingi. Kwa sababu mimi nikiangalia Yanga, nikiangalia timu yangu naona Yanga wana dominate mpira sana ndani ya pitch. Wanapiga pasi nyingi sana, wanashambulia, wana place mpinzani na kila mtu anashuhudia, kwa sababu mpira wa mchezo wa miguu ni mpira ambao unachezwa wazi. Kila mtu anashuhudia. Kwa hiyo Yanga kusema kweli ni top top performance kwa hapa.
Maana kila la heri kwenye mchezo wa kesho nadhani tutazungumza tena.
Asante sana brother.
Timu zote ambazo nimeziona mimi. Nimeona National jana ameshinda. Nimeona Mamelodi anacheza hapa na jamaa. Nimeona wale Pyramid. Nimeona Madunduka jinsi anavyocheza. Hakuna timu yoyote Ambayo itamzidi Yanga katika msimu huu. Kaka, wewe pia wapiga umeliona? Wewe duniani ushaona wapi namba 10 za tatu? Yaani kama leo kocha ameweka namba 10 Max Nzengeli, akamweka Mudasiri, akamweka Aziz Ki, ushaona wapi? Na hata apiga mwanzo mwisho. Sasa sisi blaza tunaenda mashindano kama watu wakubwa na tumeweka mashindano tarehe 6 tutapangwa kundi letu. Sisi wakubwa wafanisi wa CAF tutapangwa kundi letu na kuhakikishia timu ambayo itakuwa tishio hata leo kuuza CAF. Timu tishio hata mashindano ya kabingwa msimu huu. Na mashindano ya kabingwa lazima iwe bora, ni lazima Yanga acheze. Yanga ndio makundi. Mashindano yatachangamka mno. Nakwambia katika timu ambazo nakutana nazo, narudia tena, tarehe 6 napangwa, namtaka National Ahly, namtaka Pyramid, namtaka Wydad. Tuko katika kundi moja.
Mwalimu, tumalize na hii hapa. Kesho watani zako wako hapa hapa Azam Complex Chamazi kucheza dhidi ya Power Dynamos kwenye mchezo wao kuwania kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Unawaona wapi? Unaotabiri mchezo utakuwa namna gani ukizingatia kuwa Simba amekuwa na consistency nzuri kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika?
Kwanza ukiniambia naona wapi? Mimi nataka niseme ukweli. Unajua mimi ni Mkristo safi eh? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kesho wanaweza wasifike ile katika siku yao ya ahadi ambayo naamini, kwa sababu wanacheza vibaya mno. Timu ambayo wanacheza vibaya mimi wasi enjoy. Yaani hatuwezi kulazimisha timu iende hatua ya makundi timu ikuwa ni mbovu. Aibu utapata kwa taifa, yani aibu utapata kwa nchi. Sasa sisi unajua sisi tunataka timu ambayo itaenda hatua makundi itakuwa timu strong. Unaona Singida wanavyocheza. Singida anacheza wako strong. Wakienda hatua makundi unasema yes au wana deserve kwenda hatua ya makundi. Lakini Madunduka ukisema waende hatua ya makundi kwa jinsi anavyocheza kuna changamoto kubwa sana. Lakini mimi nawachia wao. Sisi kazi yetu tushamaliza. Tulimwahidi huyu Sudan tampiga nje ndani na Mungu ni, na tutamshukuru Mungu kwa kipekee tumempiga nje ndani. Tunaenda sisi tunaangalia jambo letu, tuangalie jambo lao. Kwa sababu mshikaji wangu wewe unafahamu. Mara mwisho tumefanya na interview. Mimi nikisema tu mambo ya Simba nataka kunipeleka mahakamani. Sasa mimi mambo yao ndio sitaki kuzungumza mambo ya Simba. Mimi mambo ya Simba naacha huko kwa sababu
Mahakama ni kisa nini tena?
unakumbuka mara mwisho tuambia, mara mwisho niwaambie kitu kimoja. Kuna kosa baya sana walifanya viongozi wao ambao walifanya. Kuna maana wazungumza kama nani Ismail Denlaga aleta mambo mbumbu, wakina Oko wazungumza wenyewe. Wamezungumza wachezaji wao wenyewe, lakini wakasema tutaka tumpeleke huyu kijana mahakama. Sasa mimi sasa sitaki mambo ya kwenda nini mahakama. Unajua bado mimi kijana mdogo. Unanielewa sijui bado na kijana mdogo, bado nataka nitengeneze familia. Sasa unanipeleka mahakamani waziri mkuu. Mambo ya kishabiki unanipeleka mahakamani. Lakini wewe utakuwa mwenda wazimu. Yaani unampelekaje waziri mkuu mahakamani kwanza? Yaani unaweza kumshtaki vipi? Yaani unapata faida gani? Sasa hayo mambo ndio mimi sitaki faje kuzungumza. Lakini mambo hayo mimi sitazungumza, lakini nakuhakikishia mashabiki wote watazungumza au mawe atakuja kuzungumza. Kwa sababu gani? Mimi nikiongea na watetea wao, yaani mimi nikiongea ni kama kioo, uangalie makosa yao waje warekebishe, lakini wao wanachukulia mimi kama adui vile. Lakini mimi ni mtu muungwana sana, yaani katika watu Mungu ambao anawapenda na mimi ni mmoja wao. Na
Waziri Mkuu, mimi nikushukuru kwa hili ambalo umezungumza, usije tena ukaenda mahakamani.
mwambie Kisugu namsalimia sana. Mwaka ule 2005 2006 Arsenal wanamtoa Juventus. Unaona sijui wanaenda kucheza finali kati ya Barcelona.